Ya kukatisha tamaa yapo. Wengine wanakuuliza kwenye familia yenu hatujawahi kuona mwimbaji, unajua tangu kuzaliwa bibi babu hatujaiona, wewe ni umeanzaje, imekuwa kuaje?
Hatujaiona hivi. Mm. Mm.
Lakini unawaambia unajua kila kitu Mungu anampa cha kwake. Kwa hiyo mimi siwezi kuchukua cha babu au cha bibi, Mungu ananipa cha kwangu, na ndio maana nimekuwa lango kwenye familia.
Mm. Mm. Mm.
Huko nyuma huenda walikuwepo waimbaji, lakini hawapo waliokuwa wanamwabudu Mungu.
Hawajui. Mm.
Sasa tutajuaje? Kwa hiyo tunaanzia kwa Stella.
Mm. Mm. Na kwenye wimbo huu wa Nizamu Yangu, kuna wakati hapa katikati nimenukuu mistari michache inaonyesha ulipitia changamoto.
Ndio.
Nataka kufahamu hii ni kwa ajili tu ya kumfariji msikilizaji ambaye anakusikiliza katika changamoto ambazo anazipitia, au wewe mwenyewe ushawahi kuzipitia hizo lakini ukajiona umetoka pale na uko hatua nyingine?
Changamoto pia mimi mwenyewe nimezipitia sana tu.
Mm. Mm.
Japo kuna wakati unapokuwa unajiangalia na kujitazama, unasema mbona ni mtu mdogo mimi, mtoto mdogo, lakini mambo makubwa nakutana nayo, lakini Mungu anakuwa anakuwezesha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo pale nimeimba mateso mengi nimeyapitia, vikwazo na nini, kudharauliwa yapo.
Mm. Mm.
Yaani kuna mtu tu anaimba huyu, we. Wengine wanakwambia yani huyu hii nyimbo atakuwa anafundishwa tu, hii hata anaweza kutunga huyu.
Ah.
Kwa hiyo hiyo unadharauliwa, wanakuona wa kawaida.
Ah.
Kwa hiyo mimi niseme tu mimi sio wa kawaida.
Siombe ukutane na ile dharau ambayo inakuja kwa lugha ya Kibena. Hapana.
Ahana, asiweza.
Unaweza kushare na sisi miongoni mwa changamoto moja tu ambayo umeipitia na unasema hapa bila Mungu singekuwa hapa Stella.
Kwa kweli mimi changamoto ambazo nimezipitia ziko nyingi, lakini changamoto ambayo imekuwa kwangu ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Unajua adui anaangalia kwamba ili uweze kwenda studio kunataka hela, ili uweze kushuti na kurekodi na kufanya nini, utembee ufanye location nzuri, kunataka hela.
Hela ya. Nataka hela. Mm.
Kwa hiyo adui amekuwa ananifuatilia sana kwenye uchumi.
Uchumi,
Kwa hiyo kwenye uchumi sehemu ya kazi yangu amekuwa anatafuta namna ya kuniharibia.
Mm.
Kitu ambacho nilikana kutathmini nikajua adui kazi yake yeye ni kunifelisha, yani kunikatisha tamaa, kwamba nitaacha.
Kukatisha na Mm.
Na katika kuacha katika kazi utakuwa una hela, utaacha, utaanza kuimba.
Huna hela, Huwezi kuimba bila hela,
Huwezi kuimba, utaenda kuombaomba huko, naomba naomba. Na sasa wakati mwingine hata mimi nimechoka habari ya kusema sasa nataka nirekodi wimbo, naombeni mnichangie, watu wanakuchoka.
Naomba naomba nichangie. Mm.
Kwa hiyo changamoto ya kwanza adui amefuatilia sana kwenye uchumi wangu, lakini sasa ni zamu yangu.
Uchumi wako ya.
Yaani huu wimbo nilioimba ni zamu yangu, nimeenda nao na ninaenda nao kwa imani kweli.
Ndio Bwana kwa imani. Mm.
Nasema sitaki tena mateso, huzuni, kulia.
Mm.
Yaani mtu anakuona mpaka unalia mbele yake hivi, anajua Stella analia hivi leo hii amefelishwa pale.
Huyu vipi Mm.
Ndio.
Na tukiachana hayo kwenye huduma tu ya uimbaji hii, aidha na waimbaji wenzako kwenye huduma hii au tu kwenye makanisa ambayo mnaenda kupata au kutoa hizo huduma, hamna vikwazo vyote ambavyo mnakutana navyo?
Vikwazo vipo lakini siwezi kuvizungumzia sana.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine niseme tu ndugu mtangazaji kwamba katika huduma yangu tangu nimeanza mpaka hapa nilipofika, nimejifunza kwamba changamoto ni fursa.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukikutana na changamoto inakupa mlango wa kutokea.
Mm.
Sasa kitu kinachokuaga kinatufanya sisi tunaanza kulia. Tunasema Mungu mbona umeniacha?
Mm.
Nafanyaje? Lakini tukimwomba Mungu na kumwamini na kuenenda kwa imani sawasawa na kile kitu Mungu amekupatia, basi utakabiliana na hizo changamoto sawasawa na vile nimesema lazima uwe mvumilivu.
Mm. Mvumilivu.
Kwa hiyo changamoto mahali ulipo kanisani zinakuwepo, kwa waimbaji wenzako zinakuwepo, yaani mahali popote kama hivyo nimesema kazini zinakuwepo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo uvumilivu.
Uvumilivu.
Ndio.
Dakika 19 mara baada ya 3 kamili za asubuhi ni Nuru ya Uzima ya 99.5 FM Radio Makambako.
Asante sana ndugu zangu kutoka pale Korinto, naona tu upendo wenu. Asante sana, endelea kusikiliza Nuru ya Uzima na maeneo mengine yote ambayo mnasikiliza 99.5 ISFM Radio Makambako. Acha nipite na meseji chache tuone wao wanasema nini kuhusiana na hiki ambacho nakifanya Stella. Hii hapa sema wimbo upo vizuri, yeye ni Edwin Ngata kutoka pale za Iteni pale cha wataalamu, kijiji cha wataalamu sawa. Lakini hii hapa kwake Peter Harrison Ndondole kutokea Ngamanga Hot Team Media. Abarikiwe sana mwimbaji Stella kwa utumishi wa njia ya uimbaji. Mungu ampe wepesi ili kazi yake isonge mbele zaidi. Lakini nyingine hii hapa sema nimebarikiwa na huu wimbo, mimi ni Kennedy kutoka pande za Ikuo. Asante sana. Lakini nyingine hii hapa anasema kwamba mimi wa kuniita Mwirangi Alex kutoka pande za Mtewele, wimbo wa mtumishi wa Mungu Stella ni mzuri, hakika tumebarikiwa sana, akaze buti.